Na tuangazie taarifa nyingine ambapo wanachama wa Bunge la Mwananchi wamejitokeza na kuelezea maoni yao kuhusiana na mstakabali wa taifa. Wanachama hao wamemtaka aliyekuwa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala kutangaza msimamo wake kuhusiana na chama chake cha kisiasa. Mwandishi wetu Nancy Gishuya anaangazia taarifa hiyo.
Wamelalamika barabara mbovu ambazo zinachangia ajali barabarani.
Yule alikuwa ameweka roadblock kataa kama magari zote za kwenda Webuye, kwenda Eldoret mpaka malori zilikuwa zinaepea kwa Musi. Kaona lori nyingine ikatoka huko ikaanguka, vile ilifika tu daraja hivi, hata zilikuwa zinapitana kupenya kidogo, na bahati mbaya lori ikaanguka. Nikasema kama ingeangukia mtu hivyo ndio tungeona makireta yani kadhaa sikuja kutengeneza hiyo barabara. So tunaomba Mheshimiwa Senator, tusikuwa tunangoja maafa ndio kitu itengenezwe Bungoma, hapana. Naomba kama ingewezekana hiyo barabara mtutengenezee haraka iwezekanavyo.
Aidha, wametaka Mheshimiwa Malala kutangaza msimamo wake wa chama cha kisiasa. Wanachama hao pia wamelalama utumizi mbaya wa fedha huku wakitaka tume ya kuchunguza ufisadi EACC kuingilia kati.
Sababu najua kitu kimefanya Kakulamba, ulipatikana siku moja kwa hoteli kwa Kakamega na mheshimiwa anatembea. So that ukwe tu public utangaze msimamo. Na kutaka kikulambe kama uko kwa UDA uonekana na Natembeya. Na unajua Natembeya ndio kiboko ya Kenya Kwanza. Natembeya tu si mtu, unajua Natembeya naongea ukweli, ambapo hiyo ukweli ikipatikana inaonekana watu wengine wataanza kuona mbele, waone kitu ambayo inafanyika. Jambo la tatu, milioni 10, milioni 25 imereplace maua kutoka Msukoma kufika hapa stage hapa penye aliweka jogoo. Hiyo kitu unajua inahuzunisha sana kwa sababu pesa ya Bungoma ni kama sijui haina kazi. Wale watu wenye wanachunguzanga inaitwa sijui nini, wenye wanachunguzanga pesa za ofisi, auditors wa county ama auditors sijui wa serikali. Mbona ICC wenye wanasema Oparanya asiende kwa nini kwa sababu ako na kesi. Mbona asifikie kwa Bungoma aone maneno yenye yanafanyika?
Wametoa wito kwa watu wa Bungoma kuwa makini wakati wa kuchagua viongozi kwa uchaguzi ujao. Pia wametaka gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kutoa mwelekeo kuhusu vuguvugu la Tawe.
Mtu yeyote ambaye atakuja na akuwe imposed for us ya kwamba tumpigie kura in the next come general election ya 2027, nitaka kuomba wana Bungoma, tutaandamana kama mtu yeyote ambaye atashikwa mkono ati kwa sababu ya chama fulani, alafu awekwe kwa ofisi ati kwa sababu ya kiongozi fulani, hiyo tutakataa. Kitu ya mwisho nataka kuambia Bwana George Natembeya, Governor of Trans Nzoia, olu mwana Muluya, na tunataka kama peupe hii Tawe movement, najua ya kwamba iko na malengo mazuri ya kubadilisha our politics, na sisi tunajua kwamba politics it is led by the party. What I want to request Mr. Natembeya, our son of the soil, please, watu wamekupenda sana. Penye mefikia tunataka uannounce kama Tawe movement itakuwa registered as a party, do so because tunataka watu wa tuanze kusustain watu wa Bungoma na watu wa Western wa develop kwa hiyo party.
Wametoa wito kwa maafisa wa polisi kuhakikishia waandamanaji usalama watakapokuwa wakiandamana tarehe 8 mwezi wa 8.
Sisi tunataka kuonya hawa vijana watakuwa tena na maandamano tarehe 8 mwezi wa 8. Na nataka tu kuambia polisi, tafadhali, hao wananchi muwapee usalama katika kila ofisi wanapoenda, muwapee usalama.
Wametaka viongozi wakuu kutoka magharibi kupigania haki ya mwananchi katika serikali huku wakimshutumu Rais William Ruto kutotimiza ahadi zake kwa wananchi.
Lies, peddling lies, even the president. President, you told us that once you assume office, you will never oppress, you will never suppress, you will never vilify the poor people. Is that what you are doing?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gichuhi.